I thank God for this wonderful opportunity. I am reminded of the words of a dear friend, the Reverend Jesse Jackson, who some time ago sought the nomination of the Democratic Party of America and is trying to compete in that Democratic nomination with Mr. Michael Dukakis. I think you do remember that. Is
Nataka kutangaza nikiwa Machakos, Kibaki akiwa pande hii, Raila akiwa pande hii, Kalonzo anapita hapo katikati. Because the time for leadership is now. Walijaribu mwaka 2002, wakajaribu 2002, and by their own confession wakakubali that they blocked us.
Stephen Kalonzo Musyoka, in full realization of the high calling as Vice President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya, that I will obey, preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God. I, Stephen Kalonzo Musyoka, do swear that I will always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Vice President of the Republic of Kenya, that I will diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I will at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the President of the Republic of Kenya, that I will do justice to all without fear, favor, affection, or ill will, and that I will not directly or indirectly reveal such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties and committed to my secrecy. So help me God.
Lakini popote, wakati wowote ambao mna kazi ambayo mnataka kuuliza Mwai Kibaki, nimeshafanya muda huu wote na nimeendelea na ninaendelea mpaka karibu wa mwisho wa mwaka, alafu basi si mtafanya kazi ingine nyinyi? Kwani mtakuwa mkifanya nini? Si muendelee kutoka hapo, alafu mtakuwa mnasema masemo tu ovyo. Hapana, kazi haiwezi kufanywa isipokuwa wenyewe, na kazi hii wenyewe ni nyinyi. Na nyinyi ni kwamba kama mna mtu ambaye ana uwezo, na Waafrika wameshamuona ana uwezo, hata nyinyi, hata basi hata nyinyi ndio muonyeshe basi, hata sisi tuko tayari. Lakini kikiwa mnasikia tu, lakini hamsemi chochote, wala hata kwenu hata hamtaji, itakuwa kazi bure. Lakini tunataka wenyewe muhusike na mambo hayo, msiwache tu, kwa sababu mtakuwa huko na mtakuwa sawa sawa.
I want to thank you for the kind remarks you made about some of us, Your Excellency, na kuambia wananchi wa Kenya tusiwe na wasiwasi.
Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Hebu tushangilieni properly. Asante. And we are able to see, we are seeing a vision, a very clear vision, precise vision by a man of God and His dear wife, trying to reach the hearts of people Malindi and beyond. Thank you so much, man of God, for pointing it out. And you know, I wish we could have also the David spirit. That I think God to pray for us, that we will have amongst us a man after God's own heart. That is David. That is David. I love that service ya Joseph. The message has been driven home. However, we are happy to be here. We've just come. Tumekuja tu. Kasema ngoja twende tu Malindi na tukaja na wakatupokea. You didn't have to come, man of God, to meet us there. We were just coming as worshippers. Tumekuja leo kuabudu Mwenyezi Mungu bila mambo mengi. Lakini mengine ya kuombea nchi ni kawaida hata kwenu nyinyi. And you have said that there are people who have come kwa jina la Yesu, wakitumia hilo jina, as we know, the name above all other names. And the Bible tells us, at the mention of that name, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God. So that is where we have come. I think that tuwe na hiyo tabia sasa, tukija sisi wengine twaja tu twanyenyekea, twamwabudu Mwenyezi Mungu, twenda zetu. But of course there are things we should do when we come to Malindi. You have in a very short time told us about the vision and the mission of this congregation. And I want to tell you, because tulikuona tukakusikiliza, mara ingine tena Mungu mwenyewe ndiye amesema tuje tena tusikie sauti yako na tuone this wonderful congregation. We want to pledge that we will work with you. Na ile ambayo tunaweza, kwa njia ambayo tunaweza, we will walk with you. Remember the book of Haggai? Yeah? Is it wonderful for you guys to stay in manyumba ya ajabu ajabu, and God's own sanctuary requires this and that? But you are already on it. For this kind of congregation, Malindi, I'm not a prophet, but I can prophesy, right? Itakuwa maajabu. This congregation with this kind of leadership is going to touch the heart and mind of many people. And while that happens, man, as you preach the gospel out of season and in season, please call us out. Vile umesema, call out. Don't be afraid. We're also looking for men and women, mainly men of God, able to call out corrupt leaders. Kusema nchi ni yetu sisi zote, sio nyinyi wafisadi peke yenu ambao mnafanya maajabu yenu hapa. Watoto wasome. You have said kwamba askari jeshi wetu, askari sio jeshi, askari polisi wetu wanahudumu hata kwingineko Haiti. Kule wauliwa kwa sababu walienda kule kinyume na mikataba ambayo yajulikana kwa Umoja wa Mataifa, without the UN Security Council. This is why kuna mama hata sasa na kuna familia inalia Kiambu, wanataka angalau waletewe mwili wa mmoja wao. There are things we must do properly, not through the specialized cartel type of arrangements, and then we put our men at the high point of risk. I must conclude. Kwa sababu wa mambo haya yote, tuomba kwamba Mungu aturehemu kama nchi na kupatie uongozi ambao sio wa kutatiza tatiza, kupapasa papasa, because now is the time to get it right once and for all. We have seen it all. Ni afadhali hata kanisa iliona mambo haya, wakaiona mambo haya mpaka sasa kila mtu alia. Sasa tarehe 25 tuombee man of God. Watoto hapo wanasema unawapatia empowerment, wengine wanakuwa maengineer, wengine wanakuwa proper entrepreneurs, lakini wapatiwe nafasi yao. We have said tarehe 25 even kanisa yenyewe ichukue nafasi, twende pale kwa bunge, ile bunge pale, ile mlango wa kuingia bunge ambao wanasema wakiingia huko maajabu yanafanyika. Now on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu huku, anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu Damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside Parliament. Just light candles kwa njia ya utaratibu and remembrance of our vijana ambao waliuawa tarehe 25. Matarajio ya wengi ni kwamba safari hii wenzangu wataangalia na waamue kwa kauli moja kwamba wakinipatia mimi hiyo tiketi, bila shaka yote nadhani Ruto atakuwa really one term. Hata hivyo, siwezi wakati kama huu nikasema ni lazima ni mimi, hapana. Nimeonyesha na nikadhihirisha wazi kwamba nilijitenga. Kumbuka nilisimama mimi na Kibaki na Raila 2007 2008, na mimi nikasema sitaki tena watu wengine waseme, oh, hii kwa nini Kalonzo angejiunga na huyu ama yule. Ndio tukaamua tumsaidie Raila 2008, nikajiweka kando na 2013 nikamsupport Raila. 2017 tena nilikuwa tayari. Raila akaniambia ovyo tuandikaniane, tukaandikiana. By the way, MOU iliwekwa kopi moja ya New York kwa bank na mtu anaitwa Professor Makau Mutua, na ngine mimi original copy na Raila yake. Akasema tushinde ama tushindwe in 2017, in 2022 atahakikisha ananisupport. What happened in 2022? Akaanza kusema, oh, hatukushinda anyway, so there's nothing to give away, there's all kinds of excuses. Sawa. Akarudi tena in 2022 nikafanyishwa interview. Imagine mtu ambaye alisimama na wewe 2013, 2017 na tunaamini tulishinda, alafu unamfanyia interview. Inaonyesha mimi nilikuwa na wewe unyenyekevu. Nikasema sawa, sitaki nionekane mimi niko na ubaya wote. Nikafanya interview, nadhani wakafanya sijui matokeo yake hatujajulishwa, nikakubali. Na ndio sababu Wakenya wengi wanasema huyu Kalonzo kweli, tukisema akisema atasimama kweli atafika kwa debe, because of that decision ya 2022. But I want to assure them, wenzangu wakikubali, mimi naona kwamba tutaweka mambo yote kwa meza. Na naamini kwa sababu ya nchi hii, kama tunataka Ruto aende nyumbani, wakinipatia hiyo tikiti, hata yeye mwenyewe anajua ameenda nyumbani.
Okay. Na kama hautateuliwa kama mgombea, sijui kama utamuunga mkono mwenye.
No, sitaki kufikiria. Unajua hiyo inaitwa negative. Unajua ile unatamka kwa ulimi wako wakati mwingine yanaweza kuwepo. Mimi kwa sasa ninajiandaa.